Jinsi ya kuzuia kupata watu au watoto wenye uwezo mdogo sana wa kiakili au wenye IQ ndogo. Kama umeshazaa mtoto mwenye uwezo mdogo na mwanamke au mwanaume husika, kuna uwezekano wakazaliwa wengine zaidi kama yeye ni bora kutozaa zaidi. Kutozaa kabla ya miaka 20 au baada ya miaka 20. Lakini pia kupima magonjwa ya hatari kabla ya kubeba mimba, mfano ukimwi na kaswende. Pia mama apate chanjo, ikiwezekana apate chanjo zote kipindi cha mimba. Pia epuka sigara au pombe kipindi cha ujauzito. Kula vizuri wakati wa ujauzito, yaani mlo kamili wenye virutubisho vyote. Pia kuhimiza akina mama kuzalia hospitalini, wasijifungulie nyumbani. Na mwisho, kuwakinga watoto na magonjwa mbalimbali ya utoto kama kuharisha, malaria, polio na kadhalika. Uwezo wa kiakili wa binadamu au IQ ndio msingi mkuu wa maisha, kwamba atakuja kufanya nini au kuwa nani baadaye. Hapa ndipo hatima ya mwanadamu imepandikizwa. Kumbuka, kila mtu anayezaliwa duniani ni genius, ana core genius ya kwake. Hatima yake ni kubwa sana. Hata wewe hapo ulipo, hatima yako ni kubwa sana. Unachotakiwa kugundua au unachotakiwa kufanya, jiangalie, unapenda kufikia wapi? Wewe ni nani wa baadaye? Hata kama haujawahi kuwa, lakini ulitamani kuwa nani wa baadaye. Hiyo ndio hatima maisha yako. Leo wazazi wengi wa Kiafrika na duniani kwa ujumla huwalazimisha watoto wao kusomea mambo ambayo watoto hao hawayawezi. Na matokeo yake sasa ni kuharibu pesa inaposhindikana kabisa au kufeli huko mbeleni. Watoto wenye uwezo mkubwa wa kiakili hawahitaji nguvu nyingi ili kusomea mambo magumu, kujikuta wanafaulu tu. Mara nyingi huwa wanajikuta wanafaulu. Ifike hatua baada ya juhudi kubwa ya kujaribu kufanya mwanao au ndugu yako au mdogo wako awe mtu fulani kushindikana, sasa basi ukubali kwamba haiwezekani na sio kosa lake, na umwache afanye anavyoviweza. Hapa kwetu vipimo.